Tunajiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba hii mechi inaisha hapa hapa. Hatuwezi kurudia makosa ambayo tumeyafanya kwenye klabu bingwa. Sisi ni klabu kubwa, umeelewa? Tuliwekeza, tumesajili wachezaji wazuri, lengo tukafike mbali klabu bingwa. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameturudisha huku, huku tutawaonea wengi.
Mtaonea wengi.
Tutawaonea wengi. Kwa hiyo tunaanza na huyu kwanza. Tunakwenda kushinda. Na hii wana Yanga wanisikie na wanielewe, tunakwenda kushinda mechi ya kesho.
Jimmy, unadhani itakuwa rahisi siku ya kesho kupata matokeo, kwa sababu hata afisa habari wenu amezungumza kwamba matokeo yanatakiwa yawe kidogo ya magoli mengi ili kujihakikishia kwamba mna nafasi nzuri ya kufanya vizuri kuna ushindi?
Iwe isiwe. Hawawezi kucheza juani wale Waarabu. Sisi tunawafahamu. Na sitacheza saa 10. Na sasa hivi tunawashukuru TMA wenyewe wametueleza kabisa kwamba safari hii kidogo mvua zimepungua, kwa kutakuwa na jua kali. Sasa na wale tunawajua hawawezi kucheza juani, basi tushukuru Mwenyezi, tusubirie.
Kaja mambo yameshapungua.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuna jua, lakini saa 10 ndio wakati mzuri wa kumuumiza Mwarabu kwa sababu haoni kwenye jua. Kwa hiyo tutatumia hizo mbinu ndogo ndogo, lakini kwa ubora wa kikosi chetu basi tutakwenda kushinda kwenye hiyo mechi.
Kama shabiki, unadhani itakuwa game ya aina gani hapo kesho? Club Africain wanafahamika ni timu ambayo watu wengi hawahisi kama ni timu kama ina ubora sana au ina ukali sana, baadhi ya wachambuzi ambao nafanya nao, ila kwa sababu tu ni timu kubwa imepata manufaa kwenye michuano hii, ndio maana inazungumzwa hivi.
Mimi kwanza naifahamu vizuri, ni timu ambayo inapoenda ugenini wao wanachoenda kutafuta ni sare au wafungwe goli moja, ili unapoenda nyumbani kwake akakufunge goli nyingi. Kwa hilo sisi tunalifahamu. Kwa hiyo ndio maana tunakueleza kwamba hii mechi itakuwa inaishia hapa. Maanake tumfunge goli nyingi hapa. Kwa hata wachezaji wenyewe, kwanza wachezaji wao unafahamu walikuwa wanatamani kujiona wanaingia kwenye makundi klabu bingwa. Sasa leo hapo shirikisho, alafu tena wasiingie makundi, wao wenyewe watasononeka. Kwa hata wao wenyewe kwenye nafsi zao wanakwenda kupambania logo ya Yanga, wanaenda kupambania nembo ya Yanga, wanaenda kuwapambania mashabiki wa Yanga ambao wanahitaji furaha kwa michuano ya kimataifa. Sasa wale kwa sababu wanapokuja ugenini huwa sio wazuri, halafu hawachezeshi wachezaji wao wote, basi sisi tunaenda ku unlock, tunaenda kuwafunga goli nyingi, ili sasa atakapoenda kuleta wachezaji wao, sisi tunaenda kuwawekea container kule kwao.
Tena lipi hilo?
Wewe ulijui container? Kamuulize Mourinho ndo anajua. Tukienda kule tunaenda kuwawekea container. Ila hapa tunaenda kufunguka ili tuweze kupata ushindi wa goli nyingi.
Mechi ile dhidi ya Al Hilal uwanja ulijaa, mashabiki wa Yanga walitokeza kwa wingi. Vipi mtazamo wako mechi hii kesho, kuna lolote ambalo linaweza likafanyika taifa pale upande wa mashabiki?
Kesho kuna challenge ya kwa sababu ni katikati ya wiki, alafu muda huo watu wengi wanakuwa hapo kwenye shughuli zao za mihangaiko. Kwa sababu tunafahamu wana Yanga wenyewe wanaipenda timu yao, watakuwa hamasika waje ili tuweze kushinda. Lakini sisi tunachotaka kwamba Mwarabu afe, umeelewa? Tutaangalia wamekuja wengi, wamekuja wachache. Sisi tunachotaka Mwarabu afungwe siku ya kesho. Kwa hiyo wachezaji wao hawataki kujua lolote lingine kiwe kikwazo, wao wanakuambia kikwazo kiwepo kwenye pitch. Nafasi tutakazozipata ndio tutakazozigeuza kuwa magoli. Si umeelewa? Kwa hiyo manake uwanja umejaa, uwanja hujajaa, kwa wachezaji kwa namna ambavyo wanatamani hii mechi, wao wanakuambia lolote na liwe, lakini uwanjani tutawaonesha.
Mtani naamini kabisa uko tayari, mshapoteana kwenye shirikisho na
Mtani yeye aendelee kuomba hivyo, aendelee kuamini hivyo, lakini sisi hatuendi kucheza kwa sababu yake. Maanake unajua wao na sisi
hao ndo mabingwa wa hizi mechi za kimataifa.
hapana, wao wamepata mechi mchekea.
Chekea tena.
Sasa wewe St George mchekea, wamekuja kucheza na wale wengine nao mchekea vile vile. Sasa de Agosto ulikuwa unaijua ile timu. Kwa hiyo wao wenyewe bado hawajapata mechi ngumu. Na wakipata mechi ngumu yeye anaowakuta unajua. Wamecheza na Yanga mechi ngumu, kilichowakuta unajua, wameshindwa kupata matokeo. Wamecheza na Azam mechi ngumu, kilichowakuta mnajua. Lakini wakicheza na vitimu vingine vidogo vidogo watafunga, watajua na wanafanyaje? Wana kitu, kumbe hawana kiuhalisia. Wewe uwezo ukawa na timu ambayo alienda mwalimu aliyoenda kwenye pre-season hayupo kwenye timu. Wachezaji asilimia kubwa walioenda kwenye pre-season hawapo kwenye timu. Wakina Mugalu walienda pre-season, kina Kagere walienda pre-season, leo hawapo. Unakuja kuleta wachezaji wengine ambao hawajafanya pre-season, ndio unataka wacheze mpira wakupe matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni kama tu trip shamba trip garage, si ndio? Gari yao kama ya mkaa hivi. Leo wanashinda, kesho wanakosa matokeo. Wanashinda siku moja, wanawafurahisha mashabiki wao, alafu wanaumia siku tatu, siku nne. Ndio hiyo anasema unakwenda hatua 2 na kurudi 10 na kujipongeza.
Shukrani sana, tukutane kesho uwanjani bila shaka mapema sana.
Karibuni sana, tunakwenda kushinda nyingi.
Ngapi?
Si utani.
Ila nyingi.
Kuanzia goli 3 na kuendelea, sababu lazima tumpige nyingi ili tuimalize. Alafu wananchi wana hamu ya kuiona timu yao inafika mbali. Huku sasa tunataka tufike mbali kabisa. Sio kule kwenye klabu bingwa tulisema tufike walau makundi. Huku tunataka tufike mbali kabisa. Ikiwezekana tubebe kabisa.
Ikiwezekana mbebe kombe la shirikisho.
Ikiwezekana. Kwa sababu huku sisi ni wakubwa.
Ikiwezekana.
Nani mwingine mkubwa kwa zaidi yetu?
Waacha.
Hao wengine ni wa kihistoria.
Shukrani sana.
Haya.